Mnawahakikishia vipi wanaosikiliza sasa hivi kwamba hamtakuja kugombana?
Sisi kugombana kwetu ni vigumu kwa sababu cha kwanza si kundi letu ndo jinsi tunafanya kazi za kujitegemea. Kila mtu anafanya kazi kivyake, ila tunasapotiana kupushi. Unaona, labda kama nimekwama hapa, unaweza kumwelekeza mwenzako zeni akakusave afu mambo akaenda hivyo. Kundi letu haina mkakati ule useme labda kwamba lazima sisi tufanye kitu cha pamoja ndio tuweze kusurvive, hapana. Unaona, si hapana, kila mtu hivyo.
Yeah. Kwa
Mziki unahitaji pesa.
yes.
Kuinvest, kuwekeza kwenye promotion, kuwekeza kwenye video, kuwekeza kwenye audio. Mbali na muziki mnafanya michongo gani?
Mbali na mziki mi ni mfanyabiashara.
Okay.
Yes.
Dami hapa mimi nifanya biashara na kiwanda cha tofali, nauza tofali zangu hapo fresh yani.
Okay.
Kwa hiyo tunauza tofali, mimi kama manager pale kwa kiwanda chetu cha tofali, maisha yanaenda hivyo yani. Ila tunahitaji watu wa kutusupport mzee.
Management na vitu kama hivyo.
Tunahitaji management, watu wa kutusupport ili tuweze kufika mbali zaidi.
Watu wanaozunguka wakisikiliza ngoma zenu wanawaambiaje?
Watu wanaelewa sana na appreciate sana kwa sababu kazi hata mtandaoni zinaenda sana, watu wanakubali kwa sababu mtandaoni zinatembea sana. Kifupi watu wanaelewa, wapenda tunavyofanya. Kwa hiyo ndio maana tunahitaji mkubwa sana kufanya kazi ili tuweze kusonga mbele.
Familia nyingi wakikuona unafanya muziki wanakuona kama muuni, wanakuona kama mtu fulani hivi mjanja mjanja usiokosa shughuli, uliokosa shughuli za kufanya. Kitu gani ambacho familia yako inakusupport sana kwenye muziki sasa hivi?
Okay, mi familia yangu of course inanisupport katika mambo yote. Ki financial tunasema ki upande wa pesa na ki upande wa mawazo pia, kwamba fanya hivi, pita hapa, usifanye hichi. Unaona? Kwa hiyo zamani ilikuwa ni kweli watu walikuwa wanaona ni kama uhuni, lakini sasa hivi mziki ni ajira. Watu tunaona wana invest kwenye mziki na mziki unaweza kuwatoa hatua moja kwenda nyingine. Kwa hiyo ile idea ya kwamba mziki ni uhuni kwangu mimi katika familia yangu sasa hivi haipo.
Sawa. Mimi naomba nisikie mchano kila mtu mmoja mmoja. Sawa, tuweze twende akapela, tuweze kujua kwamba unajua ukishakuwa na watu wa michano unakuwa watu wanamizuka muda wote, si ndio?
Au sio channels.
Nataka kidogo mchane. Mchane na anajua freestyle kati yenu. Maana najua sio kila mtu anaweza kuchana, anaweza kafanya freestyle.
Ya, wote wakali watu.
Wote mnafanya freestyle. Basi mimi naomba mfanye freestyle kuhusiana na The Combination, kipindi ambacho sisi tunakifanya au TBC, yani muunganishe TBC na The Combination. Tunaanza na nani?
Da mzee, hebu anza kwanza bro, mimi nijipange kwanza, si unajua tena.
Aya, tuanze tu.
Yap. Hodi hodi naingia uwanjani najimwaga, sagodi kanifunulia kuzimwaga hizi swaga, machizi na magash tegeni masikio. Nipo ndani ya TBC, TBC Radio Jamii, TBC Radio ya wasanii. E bwana, ni kipindi The Combination. Aha, usibonyeze kidude, ni furu burudani, mambo yetu ni moto na si utani.
Yes. Mtu mzima naingia kwenye game shatokea, wenye majungu na mimi leo mutanikimbia, kichapo na angusha njia moja mtanipisha, jina langu linatisha, mgongoni shachapisha, kitu gani naongea kati nyuma unaboa. Da, ndo twenzetu, sababu najua mimi kuchana sio style zangu, ila mimi zangu kuna style zangu, niachilie beat tutembee.
Anyway, sawa. Basi mimi naomba tukaisikie kwanza project ambayo umetuletea leo, alafu then tutakuja kuizungumzia hiyo project baada ya kuisikia, si ndio eh? Unataka biti?
Tani nitembee kwa na beat kwa niamshe mzuka.
Mzee una biti? Ah, mpe biti. Sawa, wakati Zombe anajiweka sawa hivi, mimi nikusii kwamba endelea kutuandikia ujumbe wako mfupi kupitia 0736937937. Unataka biti kavu, si ndio eh?
Yes.
Sawa.
Wash. Jida boy. Basi baby acha nikupende uwe mke wangu, ila penzi tulilinde lisije kuwa chungu.
Atambia twashinde na yao majungu. Yani mpaka homu kwetu twende ukawaone ndugu zangu, watajidai dai, watafurahi lai, watalewa tila tudai, wataluka luka kimasai, yani watajidai dai, yani watafurahi lai,
Wewe wewe. Eh eh. Eh eh.